Jambo la mashabiki na maswali, nimeona Kamanda Muliro amezungumzia ishu ya Dr. Mohamed.
Naam.
Amesema kama Dr. Mohamed anaweza kaenda kufungua kesi, ile ni jinai kwa sababu alishambuliwa, alipigwa. Na niliona dokta alisema kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine kwenye mazingira yake anatafuta mwanasheria ambaye anaweza kumsaidia, lakini jambo naona limezungumzwa na Kamanda Muliro kwamba kijana kama anajiamini jambo basi anaweza akaenda kufungua kesi kwa sababu alipigwa, alishambuliwa,
Kesi. Na hii si mara ya kwanza msimu huu kuna mtu mwingine alipigwa.
alikunjwa Mchome alikunjwa.
Yeah, kwenye game ya Yanga, yeah.
Kuna shabiki mmoja pia video yake alikuwa anafanya interview, walikuwa watu wawili walikuja kumshambulia, walimpiga.
Yeah, yule shabiki wa Yanga alikuwa anafanya interview baadaye akapigwa, yeah. Yeah, walikuja kumshambulia, yeah.
Kwa hiyo tabia za hasa imekuwa kama Simba au Yanga, mmoja akipata matokeo ya tofauti, kumekuwa kuna tabia ya kufanya mashambulizi kwa watu.
Yeah.
Yaani kuna watu huwa wanapita wanaangalia watu wanaofanya interview,
Yeah.
Lakini pamoja na hilo Kamanda Muliro na msifu, lakini na sisi mashabiki pia tuwe tunajiangalia, kwa sababu kwa mazingira ambayo siwezi kumtetea yule ambaye amemfanyia vurugu Dr.
wanapita wanawapiga watu.
Mo, lakini wakati mwingine ukijigundua kwamba wewe ni shabiki wa Simba alafu ukatoka hapo ukaenda kwenye jukwaa la Yanga kushangilia, manake wewe mwenyewe binafsi unajihatarisha au usalama wako.
Kwa sababu ile ilikuwa jukwaani, ile si ilikuwa nje,
Ile kwa nje.
Interview nadhani ulisikia vizuri. Wakati anazungumza alikuwa anapita Ally Kamwe.
lakini hakumtukana kusema
Nisikilize basi vizuri. Wakati anapita akamuhusisha mazungumzo yake na Ali. Sasa msemaji wao yule anapita. Kwa baada ya kusema vile yule si ni nani, siwezi yani simfahamu, lakini alirudi baada ya kuona pengine ni bosi wake au mtu wake wa karibu anasema hivyo. Mimi ninachokizungumza sijafurahia yule jamaa alichokifanya kwa Dr. Mo. Lakini nasema kuna wakati na sisi, mimi kipindi ambacho niko nguvu mbili, nilikuwa naenda navaa barakoa, wakati mwingine navaa hijabu, naingia uwanjani kwa sababu yale maneno alikuwa anazungumza mashabiki walikuwa hawayapendi.
Tunavaa hijabu.
Sasa unapozungumza negative alafu unapoenda kwenye jukwaa lao lazima upate matatizo kama hayo.
Ndio maana okay, tufanye hivi.
Kujiadhari pamoja sio kizuri kile, sio kizuri.
Of course sio kizuri, kwa sababu unajua kwenye mazingira ya mpira wetu wa Tanzania, na labda kuna level tutasema hatujastaarabika, na labda kuna level ambayo tutasema kwamba tumekuwa hatuna utamaduni wa watu kwenda uwanjani kwa idadi kubwa mara kwa mara mpaka inapokuja mechi za Simba na Yanga na vitu kama hivyo, kwa sababu hata mechi za Azam na Simba, Azam na Yanga huwa hazijazi.
Lakini wewe mwenyewe pia.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa tuna utaratibu wa kukaa pasipokuwa na mipaka, si ndio?
Yeah.
Pasipokuwa na mipaka huwa tunajichanganya.
Mipaka. Yeah.
Kwa hiyo kuna muda tumekuwa tunaishi hivyo, tofauti labda na Ulaya ambako huwa tunaona kuna muda unakuta jukwaa hili la upinzani, hata kama uwanja hujajaa utawakuta away mashabiki wapo kwenye eneo lao na hao wenyeji wametawanyika maeneo mengine. Lakini sisi tumekuwa tuna utamaduni wa kuchanganyika. Kwa hiyo kama tutaanza kupigana, maana yake itabidi bodi ya ligi na TFF waandae utaratibu upya, na utaratibu ambao unaweza ukaja, unaweza ukawa utaratibu wa tiketi ziwe zinauzwa kwenye mfumo wa home and away. Au Nsajigwa unasemaje? Kwamba kama mwenyeji ni Azam, tiketi zake hizi, waseme Azam wa tiketi zao wataingilia upande huu.
Lakini
Yeah.
afu Yanga tangilia huko.
Si Yanga au Tabora wataingilia, sababu wakiwa wanacheza Tabora na Azam watu wanachanganyika tu.
Yeah.
Yeah.
Akiwa anacheza sijui Pamba na Dodoma watu wanachanganyika tu.
Lakini ujue ukiacha labda tusimtetee mtu wala tusimhukumu mtu, hizi interview kuna wakati pia zinashawishi mtu apigwe. Yes, yani kuna vitu ambavyo vinaongeleka pale, simtetee mtu kwamba apigwe au fulani anafaa kupigwa, hapana. Lakini kuna muda mashabiki wa hizi timu kuna vitu huwa wanaviongea, na ukilinganisha mazingira, mechi imetoka kuisha, watu hawajapata matokeo mazuri, una uhuru wa kuongea, lakini unaongea kwa namna gani na unaongea ukiwa karibu ya nani? Ni moja pia vitu vya kuweza kuviangalia. Sisifii mtu mimi kuona anapigwa uwanjani, kwa sababu kuna mtu anaangalia, anaweza kaona ile clip alikuwa na mpango kuja uwanjani asije. Inawezekana yule aliyepigwa labda ni baba wa mtu fulani huko nyuma.
Baba kapigwa.
Yes, mtoto wake yule, baba ndo anapigwa vile, basi uwanjani sio salama sisi kwenda. Lakini pia kuna haja ya kujicontrol namna ya kuongea. Utani upo lakini usizidi. Na hata hao ambao wanapiga pia na wenyewe pia nafasi yao ya kuweza kuheshimu, kwa sababu
Nsajigwa, mimi nakuelewa unachozungumza, lakini Moja kati ya leo hii Simba wamecheza bila mashabiki kwa sababu lile eneo ni eneo la burudani, si ndio?
Yeah. Yeah.
Vurugu hazitakiwi, si ndio? Nakumbuka Jessica Manji alimpiga yule Bigi Morogoro, mnakumbuka?
Yeah.
Jessica, kila kwanza mtu alishangaa, Bigi na Jessica imekuwaje?
Yeah. Na Ibra, yeah.
Lakini baadaye Jessica alifungiwa nafikiri kwa mwaka mzima ili asiingie uwanjani na TFF na vitu kama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nisajua kwenye swala la kujicontrol, ndio maana tunaamini wanaoenda pale watu wote wana akili timamu na wanajua misingi ya nini kinatakiwa kifanyike. Mpira ukishaisha, una pressure, uwezi, kichwa chako chini, kichwa chako juu, ona njia, potea eneo hilo ili usiingie kwenye migogoro.
Na Ibra hii ya juzi amepigwa Dr. Mohamed. Kuna Mchome, wachana Mchome, kuna tukio lilitokea halina hata miezi mitatu.
Juma Mchome alikunjwa
Shabiki wa Yanga anafanya interview baada ya mechi ya Yanga akapigwa.
akapigwa
Sasa yule huwezi kusema labda alikuwa anaizungumzia timu pinzani. Yule alikuwa anaizungumza frustrations za timu yake yeye mwenyewe.
za timu yake mwenyewe
Lakini bado watu wa timu yake ndio wameenda kumpiga shabiki wao.
kumpiga.
Kwa hiyo kuna muda mimi nikiangalia yawezekana yes, kama shabiki umewekewa maiki, ule ni mpira, mpira una mpaka wa nani aongee nani asiongee.
Hisia
Yaani ubaya ni kwamba ule mpira ni kwa ajili ya mashabiki. Wachezaji, viongozi wako pale wote kwa ajili ya hawa mashabiki ambao wao ndio huwa mimi napenda kuwaita wateja wa mpira wa miguu. Sasa huyu mteja wa mpira wa mguu ukishaanza kumtengenezea mazingira kwamba aje kwenye biashara yako, alafu aone biashara yako si sehemu salama, unampoteza.
ndo hela hiyo unampoteza.
Leo hii anapigwa Dr. Mohamed, kesho atakuja apigwe kiongozi hapo.
Tena sio Dr. Mohamed tu, miongoni mwa watu wenye influence katika miongoni mwa mashabiki kapigwa.
Yeah. Yeah.
Ah, wewe wa kawaida.
Kapigwa. Kesho inawezekana akaja akapigwa kiongozi siku nyingine, nayo utaona kwamba maana kuna interview juzi amefanya Mzee Mangungu.
Mzee
Yes, ile interview baada ya mechi ya Simba. Akafanya interview yake pale. Let's say kuna shabiki wa Yanga ambaye alienda kwenye game ya Simba, ametoka kwenye game ya Simba anamkuta Mangungu anafanya ile interview, aende akampige Mangungu kwa sababu tu Mangungu anaongelea vibaya Yanga.
kaongea sasa.
Na kwangu mimi sioni kama ni sahihi. Ukimpiga mtu haijalishi ni shabiki wa nani, anaongea kitu gani, as long as amekuja kwenye biashara ya mpira, huyo unatakiwa kumlinda. Akitoa frustration zake, akitoa hisia zake, muache kwa sababu maneno hayaui.
Maneno hayo.
Yes, lakini kwa kuongezea hapo pia hivi vitendo vya kupigwa pia vinakuwa na sababu nyingine ambazo tofauti na interviews. Kuna watu pia huwa wanaahidi, bwana mkifunga mje mnibonde, na wanambonda kweli.
Ah, sasa huyo
Kwa hilo ni eneo lingine ambapo hata mashabiki pia,
Huyo kayata.
shetani anajulikana ni nani?
achana shetani. Kuna mmoja pia shehe kuahidi
Huyo ndo mtoto kautaka huyo.
Mchana sema serikali isiingilie.
Sasa mtu anasema serikali isiingilie, na inategemea pia tunaambia jambo gani. E bana, hiyo ni kwa uchache tu matukio yanayotokea viwanjani, mambo ya hapa na pale. Na wakati tunazungumza hivyo, jana niliona clip moja ya mama mmoja shabiki wa Yanga, ilikuwa uwanja wa Azam Complex, kipindi kile wanapishana kuhusu Gamondi. Kuna watu walianza kumkataa Gamondi kama na kumbukumbu nzuri, mwanzoni mwa msimu uliopita.
Yeah.
Watu walikuwa wanapishana ile kwamba kwa nini azungushi kikosi, kwa nini afanye nini?
fanya rotation.
Afanye rotation. Sasa kwenye yale mabishano, mama mmoja ikapigwa maiki pale, akasema mimi nakataa, mimi nakataa. Kocha hana kosa lolote. Kama hamtaki kamlete mamako aje afundishe. Unajua zile. Sasa yani pale watu walikuwa sasa wanabishana kwa hoja.
Yeah.
Huyu anasema kocha kuna mechi moja kuna mechi ya Yanga kama waitoka sare kwenye msimu uliopita mwanzoni ile wakati Gamondi ndo kaingia.
Anafa.
Alishinda goli moja na Namungo, kitu kama hicho.
Yani vitokea vitu vingi sana, lakini wale wakaamua kubishana kwa hoja.